Hivi tukawa tunasikiliza na redio, tukakuja kukumbuka, kuna mganga anaitwa Faruku Majini, inabidi tumfuate. Kweli tukaenda mpaka pale kwa Faruku Majini, tukapewa dawa, bwana hii dawa mtakuwa mnakunywa kwa siku mara tatu, mnachemsha asubuhi mnakunywa, mnachemsha mchana mnakunywa, na jioni mnakunywa. Kweli tukaanza kutumia ile dawa bwana, tunakunywa siku ya kwanza, siku ya pili namuuliza mwenzangu, vipi huko mafanikio naona? Anasema naona damu imepungua, lakini mimi nikija kujiangalia, ule usaha umeacha kutoka, lakini sasa kinachotoka ni ile damu nzito, yani kama damu iliyoganda ile. Nikamwambia bwana, sasa mbona mimi sioni mabadiliko? Akaniambia mimi damu haitoki saizi, kinachotoka ni usaha. Nikamwambia lakini mimi sioni mafanikio yoyote. Umeona? Na hii dawa au kwa sababu tumetumia na tuliambia itaanza kufanya kazi kwa siku tatu, kuja tuendelee kuivumilia. Tumia ile dawa, mabadiliko hamna, tumia ile dawa, mabadiliko hamna. Ikanibidi mimi sasa nitoke hapo. Sawa? Niende kwa daktari mmoja jirani hapo. Kaenda nikamuelekeza, bwana hivi na hivi hivi na hivi, akasema basi ngoja tuchome sindano nyingine tuangalie. Umeona? Kuchoma sindano lakini wapi? Sipati mabadiliko yoyote. Nikamuuliza yule mwanamke vipi? Akaniambia bora hata umenitafuta. Yule dogo, yule mtu ambaye nilikuwa natembea naye alinifuata hapa. Amekufanyeje? Akaniambia saizi wewe hapo unaumwa na hautapona mpaka unakufa. Umeona? Na yule mwanaume naye ataumwa lile gono mpaka uume wake utaharibika, yani ule ugonjwa unaoumwa hautakuja kupona milele. Umeona? Akamwambia unakumbuka ulivyokuwa unatoka na mimi kuna kipindi ulipotolewa na chupi yako? Akamwambia yeye ndio nakumbuka. Akamwambia sasa ile chupi mzee kaichukua, tumeenda kuitengeneza, tumeichoma sindano tatu, sindano ya uzazi, sindano ya ugonjwa kutokupona na sindano nyingine ndio hiyo inakuvujisha wewe hapo saizi unatengenezwa usaha. Kwa hiyo wewe utakuja kupona. Umeona? Alafu na chingine mwambie na yule mwanaume, mimi nataka nimuonyeshe. Mimi alivyoniambia vile, akili sasa ndio ikaanza kujua kweli hapa mimi nimefanyaje? Nimechezewa. Ikabidi mimi nimuite mshikaji wangu mmoja hivi, anaitwa Luka. Nikamuelekeza, bwana kuna moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi. Akasema twende tumfuate yule dogo. Tukafika mpaka ofisini kwake pale. Kumfuata nikamwambia wewe umemwambia nini yule mwanamke? Anambia mimi sijamwambia kitu. Nikamwambia dogo sikiliza. Wewe kwanza ni mtoto mdogo. Kama mnatufanyia mambo kama haya, alafu unanifanyia mambo kama haya kwa ajili ya mwanamke unanikosea. Unanifanyaje mimi vile? Unajuaje kama mimi ni mchawi? Si nikamwambia kama unabisha, twende tumfuate yule mwanamke, manake sio mbali kutoka kwenye ofisi yako hapa, twende kwao. Umeona? Akasema poa twende. Tukafika pale nikamkuta yule binti, nikamkuta na babake, nikamkuta na kakake. Umeona? Mimi kwa sababu nilivyoona ipo na mzee wake, ikabidi mzee wake nianze kumuelekeza, bwana hapa kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Akasema ni kweli hata binti yangu kaniambia alichokifanya huyu kijana, lakini mimi nachokuomba kijana, wewe tu mwache huyu binti, kwa sababu kama haya yote yanatokea kutokana na huyu kijana kumpenda binti yangu, acha asije akakukuta ya kukukuta. Nikamwambia sawa, mimi naweza nikamwacha, na kwa sababu binti yuko hapa, mimi naomba tu nimkabidhi huyu kijana kwamba bwana mwanamke wako huyu hapa. Akasema hamna mzee, mimi sijamfanyia hivyo. Si niambia wewe usilimwambia binti yangu kwamba wewe huyu hapa amefanyiwa hiki na hiki na aliyefanyia hivyo vitu ni babako? Akasema ndio. Akasema sasa wewe unachokisema kwamba hujafanya ni nini? Huyu kijana amekubali kwamba huyu binti akuachie. Anachokitaka huyu kijana afanyeje? Apone. Kijana akasema hilo swala mimi haliwezekani. Umeona? Akawa anaondoka. Kuondoka, na mimi nikamwambia mzee, mimi nahitaji nifanye, nahitaji niende. Umeona? Nikamrudia yule dokta aliyekuwa ananichoma sindano, nikamuelekeza, nikamwambia kumbe ndo tatizo lipo hivi. Akasema sasa mimi ninachokuomba wewe ni jamaa yangu, umeona? Mimi ninachokitaka wewe uende kwa nani? Uende kwa pasta, ukamuelekeze kila kitu. Na unavoenda, nenda kwenye supermarket, nenda kanunue mafuta fulani hivi. Umeona? Ukinunua yale mafuta pasta atayaombea, atakupaka. Nikamwambia mimi hizo imani za kishirikina sana, lakini siamini. Akaniambia ndo hivyo, hivyo vitu vipo. Wewe cha msingi mfuate yule pasta, nenda kamuelekeze. Umeona? Yule jamaa wangu White alivyoona kwamba mimi nimefanywa vile, kile kitendo yeye alikuwa hajakipenda. Ikabidi amtafute yule dogo aanze kumgonga vibao. Wewe unamfanyaje jamaa wangu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi? Akamwambia wewe unanipiga mimi, subiri na wewe nitakuonyesha. Umeona? Yule jamaa wangu White ana mke na mtoto mdogo, ana miezi kama 8 hivi. Umeona? Siku ile bwana alivyompiga yule kijana, kesho yake sasa asubuhi, kwanza ule ule usiku mtoto akaanza kuwasumbua, analia kweli yani. Analia siku nzima yani kalia, hajapata ile nafasi ya kufanyaje, ya kupumzika, mpaka mtoto akamfikia hatua amechemka.
Umeona? Baada ya hapo jamaa wangu akanipigia simu asubuhi akaniambia, mwanangu, mtoto amechemka ni vibaya yani. Amechemka vibaya kwa ajili ya, anambia sielewi tatizo ni nini, lakini mtoto kaumwa sana yani usiku kalia kweli kweli. Nikamwambia basi mpelekeni hospitali. Akasema poa, mimi ngoja hivi naenda kazini, lakini nishamuelekeza wife ampeleke. Haya poa, nikamwambia lakini mwanangu mimi nimeongea na dokta akaniambia twende kwa pasta. Nikamwambia pasta gani? Nikamwambia pasta mmoja yupo Itunge huku. Unaona? Akasema sawa, haina shida. Unaona? Tutaenda. Ikabidi mimi nimfuate tena yule dokta, nikamwelekeza kilichomkuta rafiki yangu. Akasema kwani naye mtoto wake anaumwa? Anambia yeye wamempeleka hospitali. Anambia yeye ndio wameshampeleka sasa hospitali, ngoja tumpigie umsikilize. Umeona? Nikampigia yule jamaa wangu White. Kumpigia yule jamaa wangu White anasema la mwanangu, hivi nimeamua hata kazi niache. Mtoto anakwambia amezidi kuchemka ni vibaya, halafu kila akipima mtoto vipimo havionyeshi kama anaumwa nini. Nikamwambia sasa mwanangu, hebu njoo tuongee na huyu dokta atupeleke kwa mchungaji. Umeona? Nimpigie na yule mwanamke aje. Umeona? Dokta akamwambia jamani, mimi sitaki nikudanganye mwanangu. Pasta wangu mimi namwamini. Natoka mimi nimeanza kusali, yule pasta ni ana upako. Mimi sitaki nikudanganye. Ambia kama uamini, ngoja nikupe mfano. Akachukua yale mafuta ya upako yale, akanipaka mimi sehemu hizi za kiuno hizi. Alivyonipaka ule usaha uliokuwa unatoka kama damu.
Twende.
Ule usaha uliokuwa unatoka kama damu ukaacha pale pale yani, manake yani nikapona pale pale. Kaambia sasa mimi ninachokuomba, anavyokuja huyu mwenzio, si ndio? Anavyokuja nyie baba nendeni mkanunue mafuta, nendeni kwa pasta, mwiteni na huyo mwanamke. Umeona? Kweli mimi ikabidi nimpigie simu yule mwanamke, bwana njoo twende kwa nani? Twende kwa pasta. Akamwambia kuna nini? Anambia wewe twende, kwa sababu kuna vitu vilivyojitokeza hapa, mimi mwenyewe nimeshangaa, ninachokuomba wewe twende. Kweli yule jamaa wangu alivyokuwa anakuja nikamwambia pitia sehemu fulani nunua mafuta, mimi hela nitakuja kukupa huku. Kweli jamaa akaenda supermarket, akaenda kanunua yale mafuta. Umeona? Akanunua yale mafuta, akanikuta mimi nyumbani. Nikamwambia ngoja tumsubiri mwanamke. Kweli tumekaa tukamsubiri mwanamke, akawa amekuja. Tukabebana sisi wote watatu mpaka kwenda kwa pasta. Tena uzuri tunafika tukamkuta pasta kakaa nje anapunga upepo. Anaangalia wajenzi wake, maana walikuwa wanajenga jenga fence. Angalia wajenzi pale, ikabidi tupige hodi sisi tukaingia mpaka ndani. Na uzuri mimi yule pasta namfahamu. Umeona? Na yeye ananifahamu mimi vizuri. Umeona? Tulipofika tukakaribishwa, tukatolewa viti, tukawa tumekaa. Tumekaa tukaongea ongea naye. Sasa mimi baadaye ikabidi nianze kufunguka sasa, bwana mimi nilikuwa na zangu hivi na hivi hivi na hivi, saizi yametukuta mambo kama haya. Umeona? Kama ninavyoongea ndio hivyo nikawa nimemwelekeza, akasema ni kweli. Akaanza kutupa maono pale kwamba jamani, saizi dunia imebadilika, shetani kama ndo mnavyomuona anapoteza sana vijana, hataki watu watimize ndoto zao, lakini ninachowaomba muwe mnakuja hata siku moja moja kanisani mnasali. Umeona? Akamuuliza binti, na wewe kwani unatokwa na usaha? Akaniambia mimi natoka na usaha ambao umechanganyikana na damu. Akaniuliza mimi, wewe? Akaniambia ndio hivyo, mimi baada ya kutoka usaha saizi zinatoka damu nzito, yani kama damu zilizoganda. Akamuuliza jamaa yangu, wewe tatizo ni nini? Akasema ndio hivyo, mimi mtoto anachemka. Tunajaribu kumpima hospitali, vipimo inaonyesha mtoto haumwi jambo lolote, lakini mtoto ndo anakuwa anazidi kuwa na hali mbaya. Akasema sasa saizi muda umeenda, mimi nahitaji niende kanisani kwa sababu nipo kwenye mfungo, saa 10:30 inabidi niwe kanisani. Umeona? Baada ya hapo mimi ikabidi niyatoe yale mafuta yaombee. Kweli akayaombea yale mafuta, akaomba kwa muda mrefu kama dakika 10 si dakika 7. Umeona? Akameombea yale mafuta, ameombea yale mafuta, akamwambia sasa cha kufanya wewe wa mtoto utachukua kizibo kimoja cha mafuta, kwanza itabidi mgawane, kila mtu awe nayo. Utachukua kizibo kimoja cha mafuta, utamnywesha yule mtoto, yale mafuta mengine utampaka. Na wewe mwanamke utapaka mwili mzima, utachukua kizibo kimoja utampaka, utajipaka. Akaniambia na wewe si usaha unatoka? Nikamwambia mimi jamaa alinielekeza huko, alinipaka mafuta kwa ule usaha na zile damu zimefanyaje? Zimekata. Kwa hiyo sababu wao wenzangu ndo saizi wana hali mbaya, mimi haya mafuta acha niwaachie wao. Ambia sawa, lakini na wewe inabidi uwe nayo kwa sababu mpaka licha ya kupona, lakini inabidi uwe nafanyeje, unaendelea kupaka. Nikasema sawa. Tukawa tumeondoka pale kwa pastor bwana. Kweli tumefika maskani tukajadili, mwanangu hili jambo tunafanyeje? Umeona? Ikabidi Baada ya hapo
Mimi niwaambie sasa, kwa sababu nyewe ndo saizi mna tatizo hilo, sisikii maumivu yoyote, kwa sababu nyewe ndo mna tatizo hilo, anzeni kutumia mafuta.
ikabidi mimi niwaambie sasa, kwa sababu nyie ndo saizi mna tatizo hilo, mimi sisikii maumivu yoyote, kwa sababu nyie ndo mna tatizo hilo, anzeni kutumia haya mafuta.
Ikabidi mimi niwagawanyishe yale mafuta, na kwa sababu alikuwa kidogo hawezi kupaka kwa muda mrefu, manake ni wiki moja yanakuwa anakata, na kibaya zaidi sio anakunywa hapo na kidogo.
Ikabidi mimi niwagawanyishe yale mafuta, na kwa sababu yalikuwa kidogo hawezi kupaka kwa muda mrefu, manake ni wiki moja yanakuwa yanakata, na kibaya zaidi sio anakunywa hapo na kidogo.
Umeona? Siku ile kweli yule jamaa akachukua yale mafuta kaenda kupeleka hospitali, na yule mwanamke akachukua yale mafuta akanapaka na kesho yake asubuhi akaniambia, mwanangu, huwezi amini, kila mtu hapa amefanyaje, kapona.
Umeona? Siku ile kweli yule jamaa akachukua yale mafuta akaenda kupeleka hospitali, na yule mwanamke akachukua yale mafuta akanapaka anakunywa. Kesho yake asubuhi akaniambia, mwanangu huwezi amini, kila mtu hapa amefanyaje?
Umeona? Sasa mwanangu, inabidi twende kwa pastor tukamshukuru.
Kapona.
Umeona? Jamaa akasema sasa inakuwaje mimi kesho naenda kazini?
Umeona? Sasa mwanangu inabidi twende kwa pastor tukamshukuru.
Na mwanamke nikamwambia, akasema mimi kwa siku za kawaida mimi sitaenda, ila nitaenda Jumapili.
Umeona? Jamaa akasema sasa inakuwaje mimi kesho naenda kazini? Na mwanamke nikamwambia, akasema mimi kwa hizi siku za kawaida mimi sitaenda, ila nitaenda Jumapili.
Nikasema na mimi anyway sio mbaya, itanibidi na mimi niende siku ya Jumapili hiyo bwana.
Nikasema na mimi anyway sio mbaya, itanibidi na mimi niende siku ya Jumapili hiyo bwana.
Fika zangu nyumbani hapa, nikanyosha nyosha nguo, nikafanya fanya nini, nikamtaarifu mwanamke, oya, jiandae uende wapi?
Nimefika zangu nyumbani hapa, nikanyosha nyosha nguo, nikafanya fanya nini, nikamtaarifu mwanamke, oya jiandae uende wapi?
Uende kanisani. Akasema mimi ndo nipo njiani hivi, sio muda nafika. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi nitachelewa kidogo.
Uende kanisani. Akasema mimi ndo nipo njiani hivi, sio muda nafika.
Akasema poa. Na chekeni mimi sina hela ya sadaka. Kwa hiyo ninachokuomba unapokuja kanisani unijie na hela ya nini?
Nikamwambia basi sawa, lakini mimi nitachelewa kidogo. Akasema poa. Na chekeni mimi sina hela ya sadaka.
Ya sadaka.
Kwa hiyo ninachokuomba unapokuja kanisani unijie na hela ya nini?
Mimi nikamwambia poa. Na hapo ukumbuke kwamba mimi mke wangu ameshaenda kwa wazazi wangu.
Ya sadaka.
Umeona?
Mimi nikamwambia poa. Na hapo ukumbuke kwamba mimi mke wangu ameshaenda kwa wazazi wangu kule.
Da. Baada hapo kweli mimi nikaa nimejibeba nimeenda zangu kanisani.
Umeona? Da.
Kufika kanisani nikakaribishwa na watumishi wa pale, na wasimamizi ili watoto wasifanye fanye vurugu kanisani.
Baada hapo kweli mimi nikaa nimejibeba, nimeenda zangu kanisani. Nilipofika kanisani nikakaribishwa na watumishi wa pale, wana wasimamizi ili watoto wasifanye fanye vurugu kanisani.
Wakanitafutia kitu wakanipanga. Nilivyoangaza mbele nikamwona mwanamke amekaa kiti cha mbele kabisa.
Wakanitafutia kitu wakanipanga.
Sema sio mbaya.
Nilivyoangaza mbele nikamwona mwanamke amekaa kiti cha mbele kabisa.
Sema sio mbaya. Hata kikaa mbele baadaye akija kuchukua
Akasema sio mbaya.
Ambaye ni mtu wako.
sadaka sio mbaya.
Akasema sio mbaya.
Kweli pale uzuri mimi nafika ndo muda wa mahubiri unaanza.
Hata kikaa mbele baadaye akija kuchukua sadaka sio mbaya.
Pasta akahubiri kweli yani.
Umeona? Kweli tumefika pale, uzuri mimi nafika ndo muda wa mahubiri unaanza.
Hubiri, akahubiri kwa muda fulani, akahubiri, akahubiri, baadaye akasema nadhani kila nilichokiona, nilichokihubiri hapa kila mtu alikishika.
Pastor akahubiri kweli yani. Kuhubiri, akahubiri kwa muda fulani, akahubiri, akahubiri, baadaye akasema nadhani kila nilichokiona, nilichokihubiri hapa kila mtu amekishika.
Nadhani sidhani kama kutakuwa kuna jambo lingine, lakini nitaombea kama watu watatu wanne hivi.
Nadhani sidhani kama kutakuwa kuna jambo lingine, lakini nitaombea kama watu watatu wanne hivi.
Umeona? Baada ya hapo akamwita mama mmoja na mzee mmoja.
Umeona?
Akamwita,
Baada ya hapo akamwita mama mmoja na mzee mmoja hivi.
ikabidi aongee nao. Haya ndo sitaweza kuyasema kwa sababu ni mambo ya kifamilia yao.
Alipomuita
Sasa akaongea nao, akawaombea, baadaye
ikabidi aongee nao. Haya ndo sitaweza kuyasema kwa sababu ni mambo ya kifamilia yao sasa. Akaongea nao, akawaombea, baadaye
alipomaliza akamwita yule binti, wewe binti njoo, njoo mbele. Ikabidi yule mwanamke ainuke aende pale.
alipomaliza akamwita yule binti, wewe binti njoo, njoo mbele.
Kwenda akamwambia, vipi, kubali kumpokea Yesu?
Ikabidi yule mwanamke ainuke aende pale.
Mwanamke akasema ndio.
Kwenda akamwambia, vipi, unakubali kumpokea Yesu?
Unakubali kuungana dhambi zako? Akasema ndio. Akamwambia anyway, haya fuatisha maneno ninayosema.
Mwanamke akasema ndio. Unakubali kuungana dhambi zako?
Mchungaji akawa anaongea maneno, binti anafuatisha.
Akasema ndio.
Mchungaji anaongea maneno, binti anafuatisha.
Akamwambia anyway, haya fuatisha maneno ninayoyasema. Mchungaji akaongea maneno, binti anafuatisha.
Baadaye akamwambia sasa hilo pepo lilokutumia hilo la damu kutoka, damu ya hedhi kutoka, kukauka, mimi nataka lirudi liliko toka, likawafanyia wao kama lilivyokuwa nakufanyia wewe.
Mchungaji anaongea maneno, binti anafuatisha. Baadaye akamwambia sasa hilo pepo lilokutumia hilo la damu kutoka, damu ya hedhi kutoka, kutokukauka, mimi nataka lirudi liliko toka, likawafanyia wao kama lilivyokuwa nakufanyia wewe.
Umeona? Akamwombea, alivyomuombea, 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 kweli mwanamke akalipuka mapepo.
Umeona? Akamuombea, alivomuombea, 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 kweli mwanamke akalipuka mapepo.
Puka kweli, sumbua watu kweli pale, hangaika kwenda kumshika kufanya nini, akamwombea, baadaye ile pepo likalimfanyaje?
Lipuka kweli, sumbua watu kweli pale, hangaika kwenda kumshika, kufanya nini, akamuombea, baadaye lile pepo likalimefanyaje?
Kumtoka. Akamwambia nenda kakae pembeni.
Limemtoka.
Umeona? Akaniita na mimi sasa, wewe kijana njoo.
Kumtoka, akamwambia nenda kakae pembeni.
Na ikabidi niende hapo, nimevaa suti kama mtu fulani sasa hivi.
Unaona? Akaniita na mimi sasa, wewe kijana njoo. Na mimi ikabidi niende hapo, nimevaa suti kama mtu fulani sasa hivi.
Pale ikabidi aniambie, vipi, unakubali kumpokea Bwana Yesu?
Kwenda pale ikabidi aniambie, vipi, unakubali kumpokea Bwana Yesu?
Nikamwambia ndio, mimi nakubali. Nikamwambia unakubali kuacha dhambi? Nikasema ndio, nakubali. Akasema sawa, nataka ufuate maneno ninayoongea.
Umeona? Nikamwambia ndio, mimi nakubali. Akaniambia unakubali kuacha dhambi?
Kweli akaongea, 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 akaongea.
Nikasema ndio nakubali. Akasema sawa. Nataka.